Mpenzi mtazamaji wa KKKT Moro, karibu tena katika makala yetu nzuri ambayo tunakuwa tunaangalia maendeleo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye dayosisi yetu. Na siku ya leo basi, katika mfululizo wa zile makala zetu, leo tupo hapa KKKT mtaa wa Penueli ambao upo chini ya usharika wa Kionda, na leo tutakuwa na mchungaji ambaye ndiye anatumika kwenye mtaa huu, mchungaji Legnard Makule ambaye pia ni mkuu wa jimbo aliyemaliza muda wake. Kwa hiyo karibu sana uendelee kutufuatilia. Tuna mambo mengi sana mazuri ambayo tunaenda kuzungumza. Tunakwenda kuona hali ya ujenzi ulipofikia mpaka hivi sasa, lakini pia tunaenda kupata historia ya mtaa, ujenzi ulipoanzia na mpaka tulipofikia hivi sasa. Karibu sana, endelea kutufuatilia, usiache wala usiskip. Kaa hapo hapo ulipo, fuatilia kila kinachoendelea, utaweza kujua vizuri mtaa wa Penueli. Karibu sana, hii ni KKKT Morogoro.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wapendwa watangazaji wa chaneli yetu ya KKKT-Dayosisi ya Morogoro. Karibuni sana katika mtaa wetu KKKT Penueli, na mimi hapa ndiye mchungaji ninayetumika katika huu mtaa. Kwa neema ya Mungu tuko watumishi wawili, mimi pamoja na mwinjilisti wangu anaitwa Stella Chitumbo. Yeye ndiye aliyetangulia kufika katika mtaa huu, na mimi mwaka 2021 nilifika mwezi ule wa 10. Tangu nilipofika katika mtaa wetu nilikuta tayari wenzangu walishatangulia kujenga msingi wa kanisa ambao ulianza mwaka wa 2020. Mimi nilipofika nilikuta msingi na nilianzia hapo kwenye nguzo, zilitajwa nguzo kama 28, tukafanikiwa kuzijenga 2021 mpaka Disemba tukazimaliza. Mwaka 2021 tulikuwa na kazi ya kuandaa harambee, lakini pia kazi ya kujenga ofisi hii ya mchungaji ambayo sasa tumekaa. Tulienda na vitu vyote sambamba. Ilipofika mwezi wa 6 2022 tulifanikiwa kuwa na harambee kubwa ambayo ilituwezesha kupata milioni 44 zilizotusaidia kujenga kuta za hili kanisa mpaka tukafika kwenye rim beam ya kwanza na ya pili, na mwaka ukawa umeisha. Lakini wakati huo huo pia tukawa tunajenga hii ofisi ya mchungaji ambayo ilikamilika mwaka 2023 mwezi wa 6. Mwezi ule wa 6, bahati nzuri 2023 Baba Askofu na timu yake ya wachungaji walifika hapa kwa ajili ya kufungua ofisi na mawe ya msingi ya kanisa, na wakati huo pia tuliendesha harambee iliyotuwezesha kupata tena milioni kama 46 zilizotusaidia kununua vyuma na kuviunga vikapauliwa. Mpaka ilipofika 2024 mwezi wa pili tukawa tumemaliza kupaua, tukawa tumebakisha kazi ya bati tu. Mchakato wa mabati ulianza ya 2024 kwenye mwezi wa 3, na washarika pamoja na wadau mbalimbali walitusaidia kwa namna ambavyo tuliwashirikisha na kwa upendo wao mkubwa kwetu. Basi ilipofika mwezi wa 7 mwanzoni kabisa tukawa tumefanikiwa kupata mabati ambayo mabati yake ni yalitumia gharama ya shilingi milioni 34. Tunamshukuru Mungu sana mpaka hapa tunapofikia sasa, tunasema Mungu ni Ebeneza, kwa sababu takriban miaka miwili na miezi 6 tumefanikiwa kujenga nguzo, kuta, kupaua kwa kiwango cha vyuma, lakini pia kupaua kwa mabati. Si kitu cha kawaida, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu na Mungu alituinulia wadau na wapenzi wa maendeleo katika mtaa wetu, marafiki kutoka sharika na mitaa mbalimbali ya dayosisi hii waliweza kutusaidia mchango mpaka tukafikia mahali hapa. Hatua tunayotegemea kwenda nayo kwa sasa ni kujenga au kutengeneza magrill, ili tuweke magrili tusalie mle ndani. Ujenzi mwingine utaendelea tukiwa kule ndani. Tukimaliza magrili tutaenda hatua za umeme, na tukimaliza hatua za umeme tutaanza kuangalia floor kwa maana ya rafu, na hatua zingine zitakwenda. Malengo yetu ikiwa impendeza Mungu, miaka miwili ijayo kuanzia sasa kanisa liweze kufunguliwa. Matumaini yetu kwamba kwa maombi yenu na kwa misaada mbalimbali ya wadau na marafiki, tunaendelea kukaribisha na kutoa wito kwa watu wenye mapenzi mema na wanaopenda kumtumikia Mungu. Mungu atazikumbuka sadaka zao. Tunaomba michango yenu ya hali na mali, tunaomba maombi yenu, tunaomba kila mtu kwa jitihada jinsi utakavyoweza kujaliwa kutusaidia au kutuunga mkono. Tafadhali sana tumia akaunti itakayoonekana hapo chini, ndiye akaunti yetu ya mtaa wa Penueli. Kwa kweli ninawiwa sana moyoni kumshukuru Mungu aliyenipa wadau na wapenzi wengi wenye nia na moyo wa kupenda kutoa, bila kutaja majina ya watu, lakini tangu harambee ya kwanza tulimpata mgeni rasmi aliyetuunga mkono na aliyetoa mchango wake akisindikizwa na wadau. Lakini pia harambee ya mwaka jana tulimpata pia mgeni rasmi mmoja wa waumini wetu wa dayosisi ya Morogoro ambaye naye alitoa mchango wake mkubwa uliounganishwa na michango ya wadau mbalimbali ukaweza kutusaidia. Nitoe shukrani za dhati kwa wote waliowahi kutoa michango. Nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa dayosisi pia kwa kushirikiana na hata kwa kuniona kwamba ninafaa kuletwa katika mtaa huu. Nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa jimbo kwa ushirikiano ambao wananipa mpaka tukafikia mahali hapa. Nitoe shukrani za dhati kwa waumini wa sharika mbalimbali, wageni kutoka nje ya dayosisi na ndani ya dayosisi, lakini kipekee waumini wangu wa mtaa wa Penueli.
Kwa kweli wanajitoa, wanajituma, tumeshikamana. Lakini ni zaidi ya yote nitoe shukrani hata kwenu ninyi wapendwa waandishi wetu wa habari katika mtandao wetu wa diocese, hata kwa kufika na kuchukua tukio hili zima ambalo litasomwa sehemu mbalimbali katika dunia kwa ujumla. Na wapenda kusema karibuni sana hata wakati mwingine, na endeleeni kututangaza ili ulimwengu tuone na ututambue. Tunawatakieni baraka za Mungu wasikilizaji wetu wote. Mungu awabariki sasa na hata milele. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Ninakimbia nikamwahi huyu ndugu yangu eti.
Sawa mchungaji, asante sana.
Asanteni sana.
Haya.